Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwa Mungu na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Ni kuzidi kumtumainia Mungu, ni kuzidi kusali, ni kuzidi kumsadiki Mungu. Tunaposali, tunapomsadiki Mungu, anatenda na anatenda kwa kiwango kikubwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo mimi na wewe tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Usichoke kumtumainia Mungu, zidi tu kumtumainia Mungu na zidi kumsadiki Mungu, naye atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Tobiti sura ni ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Siku hiyo hiyo katika mji wa Ekbatana huko Media, Sara binti Ragueli naye alitukanwa na mmoja wa watumishi wa kike wa baba yake. Huyu Sara alikuwa ameolewa mara 7, lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Basi huyo mtumishi wa kike akamwambia Sara, ewe muuaji wa wanaume, ona aibu, umekwisha kuwa na wanaume 7, lakini hata mmoja wao hakukupatia mwana. Kwa nini watunyanyasa sisi? Nenda zako uwafuate wanaume zako marehemu. Heri tusione hata mtoto aliyezaliwa na wewe. Sara aliposikia maneno hayo, alihuzunika sana na kutoa machozi. Akapanda ghorofani akitaka kujinyonga. Lakini alipotafakari akasema, la, sitajinyonga. Watu wasije wakamdharau baba yangu na kusema, ulikuwa na mtoto mmoja tu, binti ambaye ulimpenda sana, lakini alijinyonga kwa sababu ya uchungu. Jambo kama hilo litasababisha kifo cha baba yangu mzee, nami nitakuwa na hatia. Sitajiua mwenyewe, hasha, na nitamuomba Bwana achukue roho yangu, nisisikie tena matusi kama yale. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Jini Asmodeo ni jini ambalo hukatisha baraka katika maisha ya mtu. Wakati unataka kubarikiwa hivi, jini Asmodeo huingilia kati na hukuharibia maisha. Jini Asmodeo huingilia kati na kuzuia usibarikiwe. Wakati unaenda kupata tu kitu hivi, unaenda kupata ndoa, unaenda kupata kazi, unaenda kupata watoto, unaenda kupata promotion, unaenda kupata biashara zifunguke. Yaani kuna hatua fulani unaenda kupiga katika maisha, ndio wakati jini Asmodeo huingilia kati na kukuharibia. Ndio wakati jini Asmodeo huingilia kati na kukuharibia. Tumsifu Yesu Kristo.
Jini Asmodeo ni jini mbaya sana. Anakatiza baraka katika maisha yako, anakatiza progress, kusonga mbele na maendeleo katika maisha yako. Wakati unataka kupiga hatua mm. Mm. Wakati unataka kupiga hatua, Jini Asmodeo anakatiza wewe kupiga hatua katika maisha. Jini Asmodeo anakuzuia kupiga hatua katika maisha, anakuzuilia baraka kuingia. Unajipata umebaki mahali pamoja tu, hausongi mbele. Mm. Uko mahali pamoja tu, hausongi mbele. Jini Asmodeo. Kwa hivyo jini Asmodeo amefanya maisha ya watu wengi yako tu pale pale. Jini Asmodeo amefanya maisha ya watu wengi yako tu mahali pamoja. Watu hawasongi mbele, hakuna hatua inapigwa. Wako tu mahali pamoja. Jini Asmodeo. Unapata hata mtu anashangaa, mbona sisongi mbele? Mbona sipigi hatua? Kumbe jini Asmodeo alishaingia katika maisha yako. Kumbe jini Asmodeo alishaingia katika maisha yako. Kila una, vile tumesikia kwenye mada yetu, kila wakati Sara alipokuwa anapata mume wa kumwoa, jini Asmodeo alikuwa anamuua. Kwa hivyo jini Asmodeo hata wakati mwingine naweza tukasema ni kama monitoring spirit, anakaa hapo kuchunguza tu maisha yako. Jini Asmodeo ni kama monitoring spirit, anakaa hapo tu kukuchunguza, anachunguza, akiona kuna hatua fulani unataka kupiga katika maisha, anaingilia kati kukuharibia.
Anaingilia kati kufanya nini? Kukuharibia. Kwa hivyo jini Asmodeo ni kama monitoring spirit, ako tu hapa kuchunguza. Wakati anaona unataka kupiga hatua, ameinuka na kutaka kukuangamiza. Ameinuka na kutaka kukuhangaisha katika maisha. Anaingilia zile baraka ambazo umepata kama mtu. Jini Asmodeo. Jini Asmodeo. Kwenye somo letu la leo tunaona Sara alikuwa anatukanwa na wafanyikazi. Unajua jini Asmodeo anaweza fanya hata watu wa kudharau. Jini Asmodeo anaweza fanya hata watu fanya nini? Wa kudharau. Kwa sababu amerudisha maisha yako chini, amekufrustrate, nafanya watu wa kudharau, wanaona wewe ni bure kwa sababu haupigi hatua katika maisha. Kuna mahali nitakana wewe umefika, lakini hujafika hapa kwa sababu ya huyu jini Asmodeo. Kwa sababu ya ujini nani? Asmodeo. Atafanya watu wa kudharau. Ndio maana walikuwa wanamtukana Sara, wamemdharau kwamba haupigi hatua, na wanamtukana mambo ya ukweli. Wanaume 7 wamekufa katika mikononi mwako, na kumbe jini Asmodeo ndiye aliyekuwa anaingilia kati na kuua kila mwanaume ambaye alikuwa anaingia katika maisha yake. Hata huku nje unasikia watu wote wanakutukana, wewe ukaangi na kazi, wakati na kazi inaingia katika mikono inapotea. Ukaangi kwa ndoa, ndoa inaingia hivi imepotea. Biashara, yani chochote ambacho kinaingia katika mikono mwako kinakufa. Mungu atusaidie.
Mungu atatutetea kutoka kwa mikono za huyu jini Asmodeo, kwa sababu ni kama kizuizi kikubwa sana ya kukatisha baraka katika mikono zako, ya kukatisha baraka katika mikono zako. Jini Asmodeo imefanya wafanyikazi wanamtukana nani? Sara. Na neno la Mungu limesema kila wakati Sara anapata mtu, jini Asmodeo anaingilia kati na kukatisha. Jini Asmodeo kwa anaingilia kati na kumuua. Jini Asmodeo ameua mambo mengi sana katika mikono zetu. Ameua baraka zetu, ameua kazi zetu, ameua ndoa zetu, ameua watoto wetu, ameua mafanikio yetu. Jini Asmodeo ameua mambo mengi katika maisha ya watu wa Mungu. Sara alitukanwa vibaya kwamba kafuate waume zako marehemu. Mtu ukipata, ujue hiyo ni tusi ya mwisho ya kubwa sana, kubwa sana, mtu kutusi marehemu wako kwamba kawafuate. Tayari wamesema wewe ndio unawaua, alafu wanasema wafuate. Sara alitukanwa sana. Sara alitukanwa sana. Sara, jini Asmodeo pia anakusukuma into frustration, into kuteseka. Ujisikie umeteseka, umefika mwisho. Anataka uteseke, ujisikie umefika mwisho, huwezi pambana tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunajisikianga wakati mwingine tumefika mwisho. Mimi nimechoka na haya mambo, nimechoka na haya maisha, nimeteseka, nimeteseka vya kutosha. Utasikia tukiongea hivyo. Ni kwa sababu ya jini Asmodeo amekusukuma into frustration. Nakaa umeteseka, nakaa umefika wapi? Mwisho. Jini Asmodeo anataka akutese na pia akufanye uangamize maisha yako, ujimalize mwenyewe. Ndio maana alikuwa anasukuma Sara mpaka kutafakari kujinyonga. Jini Asmodeo alikuwa amesukuma Sara mpaka kutafakari kufanya nini? Kujinyonga. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza katika somo, hata upitie changamoto namna gani, usifikirie kujidhuru, kuharibu maisha. Maisha ni gift from God, ni zawadi kutoka Mwenyezi Mungu, itunze. Ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, itunze. Tunza hiyo zawadi, usijidhuru, usifikirie kunywa sumu, kujinyonga, kufanya nini, kujiangusha kwenye nyumba, kujidunga na kisu, kujifanyia. Usiaifikirie vitu kama hivyo. Ukiona mawazo kama inakuja, jua ni jini Asmodeo amekusukuma mwisho, anataka kujimalize. Kataa kabisa, toka hapa, enda kwa parish uongee na father, enda uongee na counselor, enda uongee na Mkristo mwenzako, enda uongeleshe watu. Kwa vyovyote vile, usiwahi tafakari kujifanyia kitu kibaya. Usiaifikiria kujifanyia kitu kibaya kwa vyovyote vile, hata upitie maisha magumu namna gani, usiaifikiria. Usifanye jini Asmodeo ajione ameshinda. Sara alitafakari kujinyonga, lakini akajirudia akasema, la, watu watamchekelea baba yangu ni mzee. Ujue unapofanya kitu kama hii, unapojinyonga, unaweka alama mbaya kwa familia yenyu. Watu wanasema hawa watu wanajinyonganga. Hata mtu akitaka kuoa msichana kutoka familia yenyu, anaambiwa usioa hapa, hawa watu wanajinyonganga. Pengine msichana anaweza kuwa akiwa kwako, hiyo pepo ya kujinyonga imekujia, jinyongee kwako, utaambiaje watu? So it affects the entire family. Kwa hivyo kwa vyovyote vile usiaifikiria kujidhuru, usiaifikiria kujifanyia kitu kibaya hata kidogo, hata maisha ikuwe magumu namna gani, kataa. Sara alikataa, akasema nitaishi, nitamngojea Mungu, nitaishi nione Mungu atanifanyia nini. Nitaishi. Naomba tuishi, Tupende uhai, tujali familia zetu, tujue kwamba unapojifanya kitu kibaya una affect your family. Unapojifanya kitu kibaya unadhuru familia yako, unafanya watu wanaumia, watoto wako, mke wako, wajomba, marafiki, watu mmesoma nao, watu mnafanya nao kazi. Usikubali jini Asmodeo akusukume mpaka hapa kufikiria kujidhuru, kufikiria kujiangamiza. Sema kama Sara, mimi nitamngojea nani? Mungu. Jini Asmodeo anakuja kwa njia nyingi, njia ya kifo. Kuna vifo vingine vinafanyika hata huwezi eleza alikufa kufaje, hata hatujui. Njia ya magonjwa. Njia ya visirani katika nyumba, mnagombana tu bure. Njia ya delay, mambo yako inachelewa chelewa tu, ama inaahirishwa kila wakati. Sasa unapata jini Asmodeo anakujia kwa mambo mengi, njia ya vita, kuvuruga, uharibifu, destruction, kwa sababu hataki uwe na chochote katika mikono mwako, hataki kuwe na chochote katika mikono yako. Kwa hivyo ni kuomba tu Mungu atusaidie kila mmoja wetu, ni kuomba tu Mungu atusaidie na tuondolee jini Asmodeo katika maisha yetu, ili tuweze kuishi maisha yetu kikamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na jini Asmodeo tunamwondoa kwa nini? Njia ya sala, njia ya sadaka. Simama na sadaka yako, njia ya kusoma misa, njia ya kuishi maisha ya sakramenti, maisha matakatifu, njia hata kumkemea jini Asmodeo na kuamurisha toka kwa maisha yangu, hivyo na atatoka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wote ambao wanasikiliza hili somo. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Naomba ukakutane na maisha ya kila mmoja wetu. Unapokutana na maisha ya kila mmoja wetu, naomba pia ukatutumia Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia kupambana na huyu jini Asmodeo ambaye huingilia maisha ya watoto wako. Naachilia fire. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikachome na kuondoa jini Asmodeo katika maisha yako, wewe ambaye unanisikiliza, katika familia yako, katika mikono yako, katika kazi yako. Jini Asmodeo nakuamurisha in the mighty name of Jesus, uondoke, uachilie watu wake Mwenyezi Mungu. Umesababisha madhara katika familia zetu, katika maisha yetu, katika taifa lake Mwenyezi Mungu. Jini Asmodeo, mimi nakuamurisha in the mighty name of Jesus, uondoke na uondoke kabisa. Umeleta Aibu, umeleta stagnation, umeleta magonjwa, umeleta visirani, umeleta kutengana, umeleta delay, umeleta mambo mengi. Mimi nakuamurisha in the mighty name of Jesus uondoke na watu wa Mungu wakae huru. Jini Asmodeo hauna makao, hauna nafasi katika taifa lake Mwenyezi Mungu. Watoto wa Mungu wakae vizuri. Natangaza surprise miracles juu ya maisha yenu. Mungu awatendee na awatendee kabisa katika maisha ya kila mmoja wenu. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kufanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, aendelee kuombea na Mama Bikira Maria pia azidi kuombea. Njia zifunguke na mpate ushindi na mpate mema kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Napoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ikanene mema juu ya maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, mbarikiwe. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.